Kuanza na Mungu badala ya kuambia Mungu naanza na wewe, naweka hii misingi mbele zako, napanda hii foundation kwa misingi zako. Lakini wakati ambapo watu wengi wanaposhindwa ndio unaona ya kwamba wanamkumbuka Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Daudi inafika wakati anamuhusisha Mungu, anamwambia Mungu, nisipokuwa na wewe mimi sitaweza, nisipotembea na wewe mimi sitaweza, nisipokaa na wewe mimi sitaweza. Nataka nijue, nikujue. Unajua kuna watu wengi hawajui Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaenda kanisani lakini hawaelewi yule Mungu ambaye wanamuomba. Unaona ya kwamba Jumapili wameimba vizuri, Jumapili wanaruka vizuri, lakini Jumatatu kutana nao kwa barabara. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu zenye wanaongea kwa sababu uwepo wa Mungu haupo ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaongea mambo ya dunia, wanaongea mambo ya mataifa, ni kwa sababu Roho wa Mungu hayuko nao. Biblia inasema ya kwamba wanasema kwa maneno, kwa vinywa vyao wanamsifu Mungu, lakini mioyo yao wamemuacha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anaangalia from inside. Mungu anaangalia moyo. Mungu angalii mapambo ya sura. Mungu angalii umesaliwa wapi. Mungu angalii uko na pesa ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kulikuwa na watu walikuwa na pesa. Kulikuwa na mtu Nebukadneza alikuwa na China, lakini Mungu hakuangalia hivyo. Wakati wa Mungu unapofika, Mungu angaliange vitu za dunia. Alijipiga kifua, Nebukadneza akajipiga kifua, lakini baadaye Mungu akamuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi wanajipiga vifua, wanatembea wakisema ya kwamba wao ndio wanaweza, wao ndio wanaweza kufanya kitu fulani, lakini pasipokuwa na Mungu hakuna kitu utaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Usipotembea na Mungu, usipoambia Mungu nimekuja mbele zako, nataka uniongoze, nataka usimame pamoja na mimi, hauwezi. Twende katika Kumbukumbu la Torati. Mtu atusomee